Mwana-kondoo wa Mungu. Wakati kuhani mkuu alitembea na damu ya kondoo, Yesu akafanyika kondoo mwenyewe, akafanyika dhabihu yenyewe. Na wale ambao mnaelewa, Yesu hakubeba dhambi. Number 1, hakutenda dhambi. Number 2, hakubeba dhambi. Haleluya. Waebrania 10 mstari wa 4. Watano, sorry, watano. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, huyu ni Yesu, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Yesu akiwa Mungu Roho alipewa mwili wa binadamu. Bwana asifiwe. Ili kusudi, verse 6, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Number 7. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chui nimeandikiwa, nifanye mapenzi yako Mungu, nifanye mapenzi yako Mungu. Next. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Chochote ambacho kinatokana na sheria za Musa hazileti wokovu, ukombozi wala ukamilifu. Haleluya. Kumaanisha hajalishi utashika hiyo vitu anze kusoma. Sijui kama mnakumbuka siku moja Yesu, kuna kijana alimkujia akamwambia kwamba nataka niurithi ufalme. Akaulizwa, umetii sheria? Akasema, akaorodheshewa hizo sheria za Musa. Akasema zote nimefuata tangu utoto. Maandiko inasema Yesu akampenda na akampatia sheria yenye ilikuwa ngumu. Akamwambia basi imebaki jambo moja. Enda uuze vyote ulivyo navyo, ugawe, alafu ukuje unifuate. Alikuwa anaambiwa atimize sheria moja, kumaanisha sheria zote katika wokovu ziko ndani ya sheria moja, na hiyo sheria moja inaitwa upendo. Nikikupenda nitajali nisikukosee. Na upendo wetu wa kwanza ni kwa Mungu, upendo wetu wa pili ni kwetu, upendo wetu wa tatu ni mwenzako. Mstari wa 9. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi alisimamisha la pili. Amen. Ati aondoa la kwanza, the Old Testament, the Old Covenant. Yesu alikuja aiondoe, aianzishe ya pili. In fact, napenda verse what? Verse 10. Inasema, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu mara moja tu. Mara moja tu. Next. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi, haziwezi kabisa. 12. Lakini huyu, amen, alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu mara moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtoto wa Mungu hafai kutubu kama mwenye hajaokoka. By the way, mwenye hajaokoka anafaa kuomba asamehewe na anafaa kuomba atakaswe. Mwenye ameokoka anafaa ashukuru kwa dhabihu iliyotolewa ya msamaha na utakaso, kisha aseme asante, maana umenihurumia. Sisi tuko baada ya Yesu kufanya. Wenye hawajaokoka wako nyuma ya Yesu kufanya. Ukishafanyiwa kitu, the only thing you do is to appreciate, ni kushukuru.
Haraka sana kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6. 2 Corinthians 3:6. 2 Corinthians 3:6. Naye ndiye aliyetutosheleza kwa kuwa wahudumu wa agano jipya, si la andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Acha nikuonyeshe kitu. Haleluya. Neno la Mungu likisema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, alafu ujipate kwa dhambi na hauna Yesu, nini unawaza? Mauti. Ndio maana saa hii hautasikia tukihubiri ya kwamba msipokoka mtachomeka kwa moto, kwa sababu wanajua. Wanajua mtu akitenda dhambi ndani, hata akiwa kichwa ngumu, ndani kuna kahukumu kanaendelea. Na hii hukumu ni kwa sababu anajua mauti inamngojea. Na kwa nini anaona mauti? Kwa sababu ameona sheria ambayo inasema usifanye, na impatii njia ya kutofanya. Haleluya. Tungetubu dhambi Sunday na the same same dhambi Sunday yenyewe jioni naenda kuifanya, na nina hakika Sunday nitapata nafasi ya kutubu tena. So Yesu alitutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, sio kwa andiko. Now, wakati wa agano la kale waliotoa dhabihu za kutakaswa na za kuhesabiwa haki walitakaswa mtu wa nje. Yesu amekuja atakase mtu wa ndani. Maisha ya binadamu hutawaliwa kutoka ndani nje, sio nje ndani. Mungu hahukumu, haleluya. Mungu hahukumu tendo, anahukumu asili. Okay, Bwana asifiwe. Romans chapter 3 verse 23 inasema 32 ama 23, maana wote wametenda dhambi nao wamepungukiwa. Wote wametenda dhambi. Wote wametenda dhambi. Hata nyinyi ambao mko hapa wachache vile mlivyo. Kuna watu nikiuliza hapa saa hii, uliokoka, wakati uliokoka ulikuwa unaweza hesabu uliwahi fanya dhambi ngapi? Kuna mwenye atakwambia kweli mimi. So wote wametenda dhambi haimaanishi kutenda, inamaanisha wamezaliwa kwa asili ya dhambi. Sijui kama tuko pamoja. Haleluya. So Yesu alipokufia dhambi zetu hakukufia matendo ya dhambi, alikufia asili ya dhambi. Mimi ni mwenye dhambi bila kutenda kabla sijaokoka. So Yesu akifa anakufia hiyo asili, akufii matendo yangu. Kumaanisha nikimpokea Yesu, haleluya, haondoi dhambi zenye nimetenda, anaondoa asili ya dhambi. Hii asili ni kama inakuwa Kiswahili ngumu, acha nijitumie kama mfano. Bwana asifiwe. Kabla sijaokoka nilikuwa nikikunywa, ilifika mahali nilikuwa nakunywa chang'aa. Na chang'aa si kama hizi pombe zingine. Wale ambao walijaribu, Mungu anatupenda, alituokoa. Kuna siku nilikunywa chang'aa juu ya mlima. Na nilikuwa nimekula kabisa. So wanasemanga kula ndio kunywa. So nilikuwa nimekula. So kukunywa kwetu ni mbali kama Ngonyek, na tuko juu ya mlima, tuko na kijana mwenzangu. Na nikasema hii kitu naona ikinishika mbio, acha niteremke haraka inishikie kwa nyumba. Hiyo kuna wengine hawaelewi, lakini usitamani kuelewa. Hiyo kitu si nzuri. Nilipofika ikawa imenishika ya huku wenye. So kufungua mlango, unafungua kama umeshaanguka chini. Na hapo chini nikaona kitu yangu ya maombi. Wengine mnaijua. Nikasema hii ndio sasa wokovu yenye niko nao peke yake ni hii.
So nikaichukua, wala ambao hamjui msijali, Yesu ni Bwana. Nikaichukua nikaanza Maria mama wa Mungu, nikaanza neema ya Bwana wetu, nikaanza na nikauliza Mungu kitu moja, yaani unaacha hii kitu kabisa inanishika kabisa. Na kenye nilikuwa nalilia ni kwamba pesa imeisha, sasa hata sijielewi, na ni kama hii kitu siwezi fanya bila. Hiyo inaitwa addiction, yaani asili imenoga vizuri. To cut a long story. Amen. Ikawa pesa yenye imebaki, licha jana iliniangusha kwa lantana, hata alama bado iko, lakini bado nitaoga niende nini? Nikunywe tena. Hiyo ni asili, hiyo sio matendo. Wakati niliokoka nikawa na kiu, na dada moja akaniletea maji na glass. Hey, exactly. We? Hey. Nikaletewa kwanza, leta na jaga, alafu akamwaga hivi. Vile niliona hiyo maji, roho ilipanda, nikasikia kutapika, kwa sababu changa zote tulikuwa tunakunywa na glass kama hiyo. Na mara moja moyo ukahisi kwamba wow, umekombolewa. Yaani kenye ulikuwa ukiona unameza mate, hata unaweza piga mtu upate. Leo una kinai mpaka unasikia kutapika. Yesu aliponisamea aliondoa asili, so that next time nisisikie hamu. Mtu unanipata? So asili husababisha mtu atende. Yesu hakukufia kutenda yenye nilikunywa jana, alikufia hiyo asili. So aliyeokoka, Mungu ameondoa asili. Ndio maana neno linasema roho huisha. Uzima wa Mungu ulio ndani ya mtoto wa Mungu, haleluya, umempa uwezo wa kushinda tamaa, kushinda hamu, kushinda matendo. So ukipata mtu anaendelea na matendo ya kale, ni kukubali amekubali ama hajaokoka. Lakini kama ameokoka, ndani yake kuna uwezo wa kushinda. Mpaka hapo tumepatana? 15:45 wa Korintho wa kwanza. 1 Corinthians 15:45. 1 Corinthians 15:45. Kwa haraka sana, 1 Corinthians 15:45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuishi. Kabla hujaokoka ulikuwa ni mtu wa mwilini, mtu wa Adamu wa kale. Kuokoka kwako umekuwa mtu wa Adamu wa mwisho. Kizungu inasemaje? And so it's written, the first man Adam was made a living soul. Hiyo ni Genesis chapter 2 verse 7. The last Adam was made a quickening spirit. Quickening, quickening. Quickening is to make alive. Ay, ay, ay. Bwana asifiwe. Katika Mwanzo 1 mstari wa 3, binadamu alipokosea Mungu alikufa kiroho. So kumpokea Yesu ni kuuishwa kiroho. So umerudishwa mahali penye shetani hafai kuja tu kukupiga silaha. Umerudishwa mahali lazima aongee na wewe ndio unampa nafasi. Usipompa hana. Sasa mtu hajanipata. Ndio maana unaweza kataa kugonjeka. Unaweza kataa kushindwa na changamoto. Unaweza kataa kushindwa na majaribu. Kama shetani hangeongelesha Eve na Adam, hangewalazimisha kwa makosa. Ai, si walianza mazungumzo. Bwana asifiwe. Hata kwa Yesu katika mlima, Yesu hangeshindwa na shetani ati amekuja tu amemshika na akaanza mieleka. Hangeweza Yesu, ilibidi aongee. Hatukuumbwa wa kuwezwa. In our original status, we were not meant to be defeated by the devil, never to be fought by the devil. Na hapo ndio tumerudishwa sasa. Hey. Ni kama nimekimbia mbele mpaka sasa mtu hajanipata. The last Adam is a quickening spirit. Ni roho unaohuisha. That is Jesus Christ. John 10:10 Second portion. Yohana Injili 10:10 sehemu ya pili. Haleluya. Inasema mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. But I came that they might have life and life in abundance. Abundance. Yesu ndani yako ni uwezo wote wa kila kitu kuhusu maisha. Anything. Peace is part of life. Abundance is part of life. Hallelujah. Yesu ndani yako ni uwezo tosha wa utele wote. Sawa. Kutoka sura ya 20. Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema, haleluya. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kabla hujaenda verse 3, amen. Ukombozi wa wana wa Israeli, nisikize, ilikuwa kuwatoa kiasili point A mpaka point B. Ukombozi wetu wa kiroho ni kututoa point A hadi point B in the spirit. Hao watu walitoka kwa mwili wakibeba masufuria na kila kitu, kwa miguu wakitembea kutoka Misri kwenda Canaan. Sisi hatujatolewa Misri ya kiasili. Tumetolewa katika ulimwengu wa roho. Tumehamishwa kutoka kwa nguvu za shetani, ufalme wa giza, tukahamishwa kiroho. So your spirit, roho yako ambaye ni wewe kama mwana wa Mungu, haipo tena utumwani. Ai. Bwana asifiwe. Nasema roho yako mwana wa Mungu uliokoka haiko utumwani, usiirudishe pale. Haiko utumwani. Unajua hapo ndio sasa mtu unatakana ujiangalie, wokovu imesababisha mabadiliko gani ndani yako. Because kukiri tu Yesu ni Bwana ama kwenda kanisa la kiroho haitoshi. You must be conscious of the transformation that has taken place. Lazima uwe na ufahamu na ujuzi ya mageuzi ambayo yametendeka kwa mtu wako wa ndani. And that is why tukiona wewe ambaye haukuwa umeokoka na sasa ambapo umeokoka, kama bado kuna traces, bado kuna tabia zile zingine, then tunaanza kushuku. Maana wokovu huja na uhamisho. Verse 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mimi napenda verse 6 maana hiyo ndio yangu. Okay, yes. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. That is my portion. Bwana asifiwe. So kuna sides mbili. Side moja, amen, ni wale waliokwamilia miungu mingine, na side nyingine ni sisi ambao ameturehemu. Kuna kitu, Bwana asifiwe. Anaye kutoa point A hadi point B, asipotoa point A ndani yako, utaishi point B na nia na mawazo ya point A. Yeah. Niruhusu nitumie mfano mmoja kwa sababu ya muda. Lutu alioa kule Sodoma na akakuwa na mabinti wawili, Bwana asifiwe, ambao walikuwa ndani yao na asili ya Sodoma. Na mke wa Lutu pia alikuwa na asili ya Sodoma.
Maana Mungu hawezi kubali muovu mwenye haki angamie. Maombezi ya Abraham Mungu alitimiza. Na ukiona Lutu akiangamia hakuwa mwenye haki, lakini tuachane na mke wa Lutu, tukuje kwa Lutu na binti zake. Amen. Wameokolewa kiasili kutoka Sodom, na nyuma Sodom imeteketea moto, hakuna mtu na kila kitu kimeungua. But wameenda wakaishi kwenye pango, kwenye milima za Soari. Akiwa kwenye pango, neno linasema mabinti zake wakasemezana. Nisikize, okay? Sisi hatuna mume na huyu baba wetu tunataka tumzalie watoto, tumnyweshe, tulale naye, tumzalie watoto. Hiyo ni tabia ya Sodom, ya incest, yenye tabia mbaya. Bwana asifiwe. Unakumbuka hata walipoona malaika wakasema tutolea wanawake wenye wameingia. Yaani wana tabia mbovu mpaka wanatamani malaika. Na neno linasema mkubwa wakamnywesha, mkubwa akalala naye akachukua mimba. Kesho akasemezana, sasa mimi niko sawa, sasa tumnyweshe wewe pia ulale naye tuzae na yeye. Hiyo ni tabia ya Sodom. Lakini wako Sodom? Hawako Sodom. Haleluya. Kivuli ambao tulitoka ndani, ukombozi wetu sio kama ukombozi wao. Unajua mtu ushangaa kwa nini Daudi anakuwa rafiki ya Mungu na sisi ambao hata tujaoa wake wengi tunaweza kosea na tusiwe rafiki wa Mungu. Tunasema na kwani Mungu wa Daudi na Mungu wetu ni tofauti? Nisikize vizuri. Haleluya. Daudi aliishi nyakati za Torati. Nyakati za Torati, licha Mungu aliona makosa ya binadamu, alikuwa na udhuru kwao, maana hawakuwa na uwezo wa ndani wa kushinda. Daudi alimpendeza Mungu maana alikuwa na roho ya toba, lakini hakuwahi kombolewa na tabia yake. Sisi tuliokoka, amen, Mungu anaondoa Umisri na Usodoma ndani yetu, alafu anakaa ndani yetu kutupa uwezo wa kushinda Umisri na Usodoma ikikuja. Gani ndio mzuri? Mimi naona ni nyakati zetu. Bwana apewe sifa. So ukombozi wako haitokani na mtu kukuombea ukombozi. Inatokana na kujua upana wa kazi yenye Yesu alikufanyia. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana atukuzwe. Neno la Mungu linasema niruhusu tu kwa sababu ya muda. Kutoka 32:1. Kutoka 32, Kutoka 32:1. Exodus 32 verse 1. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanya wakamwendea Haruni wakamwambia, haya katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Musa ako na Mungu mlimani anaomba, siku zimeenda zaidi ya 39. Wana Israeli wakaona hapana, this is too much. Bwana asifiwe. Verse 2. Kwa hivyo kwa haraka sana Haruni akawaambia, jivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenyu na binti zenu mkaniletee. Verse 3. Watu wote wakajizivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao wakamletea Haruni. Verse 4. Walipomletea akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndio miungu yako ya Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Ulisoma chapter 20. Ama hatukusoma na nyinyi? Usikuwe na miungu mingine kati ya kando nami, usichonge sanamu, usitengeneze kitu. Chapter 20. Chapter 32 tayari wanaunda. Unajua inamaanisha nini? Bwana asifiwe.
Inamaanisha, inaonyesha udhaifu wa sheria. Bwana asifiwe. Inaonyesha udhaifu wa sheria. Nikawa na rafiki yangu mmoja, nikaenda kumtembelea, baba yake akawa anajua tabia zake. Akapanga viketi kwa style fulani kuelekea kwenye radio iko, na lazima tucheze muziki. So kijana ana akili, unajua ukiwa nyoka unazaa nyoka. So baba anadhani yeye ndiye ana akili. Kijana anasimama kwa mlango na ananiambia kuja. Umeona hiyo penye kiti iko, nitaitoa na uhakikishe tunairudisha hapo. Tulipangua hiyo nyumba tukafikia redio, tukacheza muziki, tulipotosheka tukarudisha redio na tukapanga viketi vile baba alipanga. Kuna mahali alikuwa amemwaga unga kiajali, ndio mguu ya mtu ikikanyaga atapima na watu wapate bakora. Unga tulienda tukamwaga vile alimwaga, licha tulikanyaga. Hiyo ni sheria. Mtu asiguze redio yangu. Si wazazi mnakuwaga na hiyo? Maajabu tuliguza na hakujua. Kwa sababu umeniambia nisiguze na hujanipa nguvu ya kutoguza. Lakini wokovu wetu, ukombozi wetu, tumeambiwa tusiguze, na hata kabla ya hiyo ametupa uwezo wa kutoguza. Kwa hivyo wakasema, wakaundiwa miungu hapo. Next verse 5 kwa haraka sana. Naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Kwa nani? Amesema tu kwa njau ya dhahabu. Next 6. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Ukiona hizo sadaka inamaanisha tayari wanajua sheria. Umesikia mpaka sadaka ya amani. Aha. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Hawajajiharibu miili, wamejiharibu nafsi. Kabla waseme iundwe njao, ilikuwa ndani. Huwezi niambia ulijipata umefanya, ilikuwa ndani. Huwezi sema ulianguka, uliangukia ndani kabla hujaangukia nje. Na ungekubali Yesu aliye ndani yako akushikilie, haungeanguka kuanzia ndani. Mimi napenda ukombozi wetu. Next. Wamepotoka upesi upesi kuiacha ile njia niliyoamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema, hii ndio miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Very fast, next. Kuna kitu nataka tufikie haraka sana. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Sijui uruke verse 12 tuone. Ama hakuna? 12. Kwa nini wa Misri kunena wakisema, okay, 13, 14, 15. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima, na zile mbao mbili za mawe zilikuwa na nini? Sheria. Amen. Mbao mbili za mawe zimeandikwa sheria kwa mikono ya Mungu. Binadamu ukitii umebarikiwa, ukikosea haujabarikiwa. Akakuja nazo. Neno linasema akiwa na mbao hizi mbili mikononi mwake ambazo ziliandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa, verse 16. Neno linasema na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu. Hey, yaliyochorwa katika zile mbao Mungu mwenyewe alichora. Next. Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita maragoni. Next. Kuna kelele. Akasema hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi. 19. Hata alipokaribia marago akaiona ile ndama. Sikiza vizuri. Na ile michezo. Hey. Hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mkononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Ali. Bwana asifiwe. Hebu nisikie vizuri. Amen.
Sheria yoyote awekae mtu bila kupeana uwezo wa kuishika huvunjwa kuanzia vile imetangazwa. Kuna kitu, let me go with one statement ahead of myself. Bwana asifiwe. Hakuna siku Mungu ama niseme dunia itakaa bila corruption mpaka Yesu arudi. Haijaahidiwa popote kwa maandiko. Mnapoomba msiombe corruption iishe. Ombeni utukufu wa kanisa iende juu na neema izidi. Kenye Mungu ameahidi ni uovu kuzidi, na akaahidi juu yake neema itazidi zaidi ya uovu. Kwa nini? Satan is legally the god of this world. Yaani shetani kihalali, hiyo si ya leo. Si tulisoma last Sunday, is it? Alipokezwa mamlaka. Ah, hiyo ilikuwa makutano. Bwana asifiwe. Now nisikize, haleluya. Alipopokezwa atanyang'anywa wakati tumeshatoka duniani na tukarudi, ndiye atanyang'anywa na Yesu. Lakini kati ya saa hii na hiyo wakati, yeye ndiye atakuwa mkuu wa hii dunia. Nipate vizuri. Hiyo haimaanishi tunafaa kuishi kwa hofu, inafaa tuishi kama nuru ing'aayo gizani. Please listen to me. Bwana asifiwe. Je, kama pesa iko kwa mikono ya waovu, sisi wenye haki tutaipataje? Nisikize, kuna kanuni za kwa waliookoka kutajirika, na tukifuata hiyo kanuni katika hali ya uovu huu, kanisa litakuwa tajiri. Na kanisa tuombe watoto wetu wawe kwa nyanja mbalimbali za utawala, hata za kisiasa, si ili wabadilishe, haiwezi badilika, but ili kanisa liwe thabiti kila eneo. But please, there is a force to contend with. Kuna mamlaka ya kupingana nayo mpaka Yesu arudi. Now, kama sheria Musa mwenyewe mwenye amekaa na Mungu siku 40 amezipasua kwa hasira, je, wewe ambao unasomewa utunze? Yeye amepewa na Mungu, Mungu mwenyewe ameandika na hofu. Neno linasema in the book of Hebrews, hali yenye alikuwa nayo huko mlimani, wengine wanafikiria ilikuwa ya mchezo. Anasema nilikuwa na hofu mpaka ninatetemeka. So he had all the experience of God. Anawezaje kuvunja hii kitu? Kumaanisha hali yote yenye alipitia iliathiri mtu wa nje, sio mtu wa ndani. Ingeathiri mtu wa ndani, angekasirika, lakini angeshinda. Aseme hizi ni sheria za Mungu, lakini mwenyewe alizivunja kwa hasira, kwa sababu hasira ilikuwa ndani. Licha amekaa mbele za Mungu 40 days akiona sura ya Mungu. Kumaanisha anayejaribu kukuhamisha mtu wa nchi hakusaidii. Sisi ndio tuna ukombozi kamili, tunahamishwa mtu wa ndani. Kwa haraka sana, Waebrania 8:7. Ninamalizia hapa alafu tunaomba. Waebrania 8:7, Hebrews 8 verse 7. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi asingalitafutwa kwa lile la pili. Bwana asifiwe. La pili ni gani? Ni lenye tunaishi ndani. Tuko kwa agano la neema, tuko kwa agano la damu ya Yesu. Maana lile ya kwanza ilishindikana, na Mungu mwenyewe aliona hii haijafaulu, akaondoa, athibitishe ama anzishe ya pili. Haleluya. Now verse 8 inasema, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Agano jipya. Bwana asifiwe. Kuna kitu tusonge tu na wewe, maana ninaelekea kumalizia. Verse 9, agano jipya. Agano jipya inasema nini? Halitakuwa kama agano lile lililoagana na baba zao. Stop it. Tuelewane hapa. Baba zetu ni nani?
Baba zetu ni nani? The God of our father Abraham, Isaac, Jacob. Nao wengine, lakini tutaje hao watatu maana ndio Mungu alitaja. Wewe ukiangalia mtembeo wa Abraham na Mungu ilikuwa ni kitu ya kuchezea kweli. Lakini Mungu anatembea na Abraham hapa kwa hapa. Mpaka Mungu anasema Abraham my friend. Lakini Abraham bado ni mwongo. Si alidanganya, aliambia mfalme huyu ni dada yangu. Bwana asifiwe. Isaac anatembea na Mungu, anasikia Mungu live. Genesis 26 vizuri haimpiti, lakini bado ni mwongo. Jacob hata yake sasa tuwezi taja, too much. Na Mungu anasema agano yenye nilifanya na hao ilikuwa hafifu. Swali ni hii, ikiwa hiyo transaction was weak na ilikuwa na benefits na yetu ni strong, what more should we expect? Sisi tuna benefits zaidi. Maandiko yanasema katika siku ile nilipowashika mkono nao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, hawakudumu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Tit for tat. Amen. Na kwa nini? Kwa sababu Mungu alifahamu ya kwamba kuna lenye linakuja bora zaidi. Tulianzia na mabaya tukikuja kwa mazuri. Uhusiano wa Mungu na Abraham, Isaac na Jacob, Musa, Elijah, David, Solomon, Esther, Ruth, hiyo yote of the Old Testament haiwezi linganishwa na nyakati zetu. Nyakati zetu ni bora zaidi. Nimekuja kukuambia hiyo. Ni sababu. Lauku mnaweza nisaidia? Lauku yuko na shida kidogo. Mnaweza nisaidia? Haya, tusome verse 10. Maana hili verse 10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile. Na hiyo ndio nyakati zetu, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao. Sio katika mbao. Neno la Mungu liko pale kubadilisha sheria yenye umeshika ili ushike sheria ya Mungu. Renewal of mind number 1. La pili inasema nitawapa na katika mioyo yao nitaziandika. Nani ataandika? Haya. Nani ataandika? Using'ang'ane kuiandika. Kazi yako ni kuijua na kufanya uhusiano na Mungu. Your relationship with God. Amen. Wacha niwaambie kitu wapendwa. Unajua hii Biblia si kila kitu kenye Mungu alifanya na kusema. Hii tumepewa yenye inatutosha. Maana hata John aliandika ya kwamba ingekuwa inaandikwa hata kazi za Yesu peke yake, vitabu hazingetosha dunia hii. What does that mean? There is more than this. Nataka mtu apate hiyo. Ukipata hii itakuwa mzuri. Bwana asifiwe. Ukipata hii itakuwa vizuri. Nikikwambia Mombasa ni mzuri, wow, ni mzuri, ni mzuri kuliko Kitale. Na nikuache hivyo. Wewe nao utaenda ukisambaza. Hey, Mombasa ni mzuri kuliko Kitale na ukaridhika. But Mungu anasema kuna zingine kuhusu ni mzuri kiasi gani, ina nini yenye Kitale haina. Hizo details uhusiano na Mungu itakupatia. Hiyo ndio kuandika sheria ndani ya moyo. So kuna watu wamejaribu kusoma Biblia washike yote, amen. Washike yote, hata unaweza nukuu. Ni sawa, fanya hivyo, in fact it's a very big achievement. Lakini sikiza, Mungu ana haja mwenyewe. By the way, when you are full of God, you have more than the Bible.
In the beginning was the Word. The Word is Jesus. If the Word is Jesus and you have Jesus in you, ni kazi yako uboreshe hiyo uhusiano. The truth is this, Bwana asifiwe. Amen. Do you know hata kuna waume na wake ambao wameoana, lakini kuna vitu kuhusu mume wako hujui na kuna vitu kuhusu mume wako hujui. Do you know what that means? It means the relationship is not. Because if the relationship is strong, unajua mtu nje ndani. God wants to make us know him. Sio akiwa mbinguni, akiwa ndani. Biblia inasema na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao. Nao watakuwa watu wangu. Wow. Nitakuwa, verse 11, nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. External law lazima mtoto afike umri wa kufundishwa. Internal law is a different case. Ndio maana Mungu akaahidi Zekaria ya kwamba mtoto atakayezaliwa John atajazwa roho kutoka kwa tumbo. That is how God can work and is able to work. Now, kuna kitu ambacho nataka ingie home vizuri. Nyakati zetu tuna uwezo wa kuhusiana na Mungu kwa kiwango yenye unataka. Kwa kiwango yenye unataka. Unaweza kuwa kwa kiwango cha kumsikia kupitia kusoma Biblia. Unaweza kuwa kwa kiwango cha kumjua bila mhubiri, bila kuambiwa. You can also get to a point unamsikia tu ukiwa kwa maombi, lakini unaweza fika mahali ukipenda, unaweza tembea tu na yeye unamsikia hata ukitembea. He just talks, you just converse. Mnaongea tu, mna uhusiano tu. Bwana asifiwe. Na kuna kitu kuhusu Mungu. Wakati uwepo wa Mungu unaogusika ukiwa karibu nawe, utajihisi na utajua. Mungu anatamani ufike kiwango yenye unataka na yeye, na sio kwa maombi, kwa uhusiano. Uhusiano na maombi ni vitu mbili tofauti. Ninapoomba kuna kitu ninataka, ninapohusiana kuna kitu nimepata. Ash. Bwana asifiwe. Mwenye hajaokoka akiwa mgonjwa anatakana aseme Mungu naomba uniponye. Mwenye hajaokoka. Mwenye ameokoka anafaa kusema Baba asante maana uliniponya. Wow. Nilisema tunaweka msingi, kwa hivyo nikimaliza verse 13 tutaenda nyumbani. Biblia inasema in verse 12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Sitazikumbuka tena. Sitazikumbuka tena. Sitazikumbuka tena. Yaani Mungu anaweza sahau kweli? Mungu hawezi sahau. Haleluya. Mungu hawezi sahau. Nipate watu wawili, wapendwa wawili hapa nikimalizia. Watu wawili. Lakini kwa kule kusema Agano Jipya imelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, imechakaa. Oh, niliita watu wawili. Maana ni kama kuna mwenye anataka kukuja, kujeni watatu basi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wewe sijui wewe uwe nani? Wewe unaweza kuwa wewe rudi pande hii. Bwana asifiwe. Kuja kwanza kando, kuja kwanza kando. So Genesis chapter 1 and chapter 2. Mungu na binadamu wako hivyo. Huyu ni Mungu, huyu ni binadamu. Sawa? Chapter 3, dhambi imewatenga. Mungu akiona binadamu anaona dhambi, kabidi awafukuze shamba la Edeni. Mambo yenye anawaahidi tu ni kifo.
Bwana asifiwe. Hapa katikati mambo yakatendeka, sheria ikakuja, huyu ashiki, anaendelea kivunja. Yesu akakuja. Bwana asifiwe. Now, huyu amezaliwa kwa asili ya dhambi. Sasa hii ndio kitu imekutendekea, ndio maana Mungu hawezi kumbuka dhambi zako. Haya, sasa huyu ni mwenye dhambi. Amen. Ametengwa na Mungu. Then Yesu anakuja anasema, mimi nitakuwa dhambi. Nitakuwa dhambi. Maana amekuwa dhambi, huyu akimpokea Yesu akapatanishwa tena na Mungu vile alikuwa originally. Kwa nini Mungu hakumbuki dhambi tena? Kwa sababu mwana alifanyika ndiye dhambi. So akiona huyu haoni dhambi, anaona haki. Anaona haki. Yesu hakuosha dhambi zetu, alichukua nafasi ya kukua dhambi. Leo hii Mungu akikuona, anaona aliye mwenye haki, anaona haki. Nao nataka tupate kitu. Yote ambayo Yesu alitesekea akasema imekwisha. Moja yao, Bwana asifiwe, ni amani. Hiyo tu ni mfano mmoja. Hiyo ni Isaiah 53. Alipolipia amani, ni mbaya sana mtoto wa Mungu kusema Bwana nipe amani. Ni mbaya. Akikosa amani hafai kuomba Bwana nipe amani. Ana njia mbili ya kupata amani. The best ni kuenda kwa ushirika na Roho Mtakatifu. Aanze tu kumpenda Mungu kwa yale amemtendea, and then shalom inaanza kutawala maisha yake. That is the best way. Wala ambao hamjajazwa Roho muongei kwa ndimi, I bet you covet it, tamani. Because hapo ndio kunena kwa ndimi for edification inakujia. Anaanza kuabudu na anazama kwa ndimi. Before ajue, shalom, amani imejaa. That is one. Number two, kama lazima aombe, takana aende kwa Mungu na aseme, Baba, nakushukuru maana wewe ndiye amani yangu. Na nilipokupokea, nilipokea amani tele. Kwa hivyo ninakushukuru maana nimejaa amani. Swali, Bwana asifiwe. Akiwa mgonjwa je? Akiwa mgonjwa hafai kuombea uponyaji. Anafaa ashukuru kwa uponyaji ambao alikwisha kupata. Tukiapproach wokovu wetu kwa hiyo jinsi hiyo, number one, shetani hana pa kukaa. Number two, Mungu atajua tumejijua. Wapendwa, hauhitaji ukombozi, ulishakombolewa. Ndio ukae. Asanteni sana. Nasema ulishakombolewa. So don't go to the TV uanze kuwatch watu wana jack jack around. Hao ni non-believers. Mimi ninaamini kila mtu ambaye anatolewa pepo ni mtu hajaokoka. Because hivyo ndio maandiko yanavyosema. We mmenyamaza, wao wanatoa kwenye. Toka! Toka! Na mtoto wa Mungu kabisa wanatoa nini? Wanatoa Yesu alafu baki na nini? Because ndani yako ni Yesu peke yake hapo. Ukijipata kwa hali yoyote, ni hali umejipata, lakini hiyo hali si sehemu yako. 13 inasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Ki karibu. Let's put it in English. Alafu tumalize English. In that it says, a new covenant he has made the first old.
Mungu hawezi leta mpya kama ya kale haijachakaa. Na sasa anasema now that which decays and waxes old is ready to vanish away. Wakati mtu anaanza kutembea katika utele wa wokovu wake, hana haja na vitu za Musa. Kwa ufupi ninasema hivi, Bwana asifiwe sana. Nyakati za Eliya na nyakati zetu, tunaishi nyakati bora zaidi. Ilibidi aombe Mungu mvua ikuje. Sisi Mungu ako ndani yetu. Nyakati za Musa afadhali nyakati zetu. Ilibidi alilie Mungu mlimani. Sisi Mungu yuko ndani yetu. Sihitaji kwenda mlima wowote, lakini naweza enda nikipenda, but siendi. Mimi nimeamua siendi, maana mlima iko ndani yangu. Si mlima ndio kuna sheria. Na neno linasemaje? Ameziandika wapi? Ndani ya moyo wangu. Kwa nini? Kwa maana yeye mwenyewe sheria na mwenye sheria ako ndani yangu. Next week, or rather next service, service ya pili inayofuata, nitaendelea kukuonyesha ukombozi wako. Bwana apewe sifa. Na nina hakika yangu yote ya kwamba Mungu kupitia hii atasababisha wengi waanze kuishi kwa amani tofauti. Na majaribu ambayo saa zingine mnaita ama tunaita shetani amenivamia hayatakuwa. Wow. Bwana asifiwe. Wazazi mlio hapa, onyesha watoto Mungu kuliko kuwawekea sheria kwa ukuta. Wajue Mungu, hautang'ang'ana na sheria. Mtu akiwa na Mungu ndani hahitaji sheria. Kama umesikia chochote na ukapokea chochote, simama. Kama bado, baki umekaa. Nikipata zaidi ya nusu wamekaa, nitaanza mpya. Msisimame ndio nione kwamba amepita nusu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, unaposoma uhusiano wa Mungu na wazee wote wa Agano la Kale, tamani huyo Mungu, lakini usitamani kuhusiana na yeye walivyohusiana na yeye. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Nyakati zetu ni bora. But niligundua binadamu hapendi rahisi, anapenda ngumu. Raila, hukuwahi kuwa na watu ambao wanashuhudia vile tulifunga kwa hiyo mlima. Hiyo ni ushuhuda kuu sana. But sisi tunataka kusema Mungu yuko hapa, maana yuko ndani yangu. Oh, nikuthibitishe, mgonjwa yote kuja upone kama unataka. Mungu yuko hapa na ako ndani yangu, hata ndani yako hapo. Kuna mgonjwa, utumike kama specimen. Kuna mgonjwa anataka kupona. Haijalishi ni nini. Oh, nikadhani huyo ndugu anakuja. Sawa. Hakuna. Sasa unaona. Nani amewahi kukuambia ibada kama hii inaweza kuwa na watu wenye wasi wagonjwa hata mmoja? Bwana asifiwe. Pastor, na mbona usemi mwenye hana pesa akuje? Mungu hapeani pesa. Sawa? Mungu hapeani pesa. Pesa ziko na wanadamu. Na mimi nikikuita kama unataka pesa nitakupa yenye niko nayo, si yenye unataka. Haleluya. Baba wetu wa mbinguni, pokea sifa na utukufu. Umeliondoa la kale ili kulithibitisha la pili ambao ni mpya. Mungu wangu, asante kwa sababu ulivyopendezwa katika Mwanzo 2 Moja, kwamba ukae na wanadamu, umeturudisha pale. Umesema ukishaandika sheria zako mioyoni mwetu, utakaa kati yetu, utakuwa baba kwetu na sisi ni wana kwako. Naomba hili liwe dhahiri na wazi kwa kila mtoto wa Mungu aliye mahali hapa leo. Baba, wale ambao hawakuoni, hawakuhisi, wanatamani uhusiano, wanatamani kukutana na wewe, wanatamani wakahisi uwepo wako nao kuhusika na kusikia sauti yako iliyo wazi. Mungu nakuomba jijulishe kwao, maana hauko mbali. Licha binadamu wa mwilini hata kuona hata kusikia, lakini naomba ukatuuishe kwa mtu wa ndani, ya kwamba kila mmoja mahali hapa akuone, akusikia, kuhisi. Tukome kupapasa kama watu wanayojaribu, lakini tutembee kwa uhakika, maana umetuhakikishia ya kwamba tena haukai mbinguni, unadumu ndani yetu. Mungu wangu, ninakushukuru kwa kila mmoja mahali hapa siku ya leo, kwamba msingi huu tuliouweka, Mungu wangu, katika kutafakari kwao, Roho wa Bwana endelea kuwachambulia zaidi na kuwaonyesha wazi zaidi kwamba maombi na uhusiano wao na wewe uwe bora ya kueleweka na ya kutamanika hata mbele za Baba. Ninakushukuru mchana wa leo kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwamba uliziumba mbingu na nchi. Wewe ni Mungu mkubwa na mkuu, lakini umejiweka kiwango cha kukaa ndani yetu, ukituita wana, ukisema unakaa ndani yetu. Na kushukuru Mfalme. Naomba kwamba pia Mungu wangu wateule wako hawa wafike hatua, Mungu wa rehema, kwamba mkono wao inapogusa kitu itakuwa ni mkono wako unagusa, macho yao inapoona iwe ni macho yako, miguu yao inapokanyaga iwe ni miguu yako, kwamba ndani yao ukamilifu wako uonekane. Ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina kuu la Yesu tunaamini na kuomba.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Naomba tu ujue ya kwamba alitendeki ghafla. You learn, you practice. Bwana asifiwe. You learn, you practice. Itafika mahali wewe utasimama siku moja useme, Pastor, mahali nimefika na Mungu nashukuru, maana leo simtafuti tena, maana leo sijulishwi kumuhusu tena, maana ninamhisi, ninamsikia, ninamuona. Bwana asifiwe. Sijui kama kati yetu kuna mtu ambaye haujapokea Yesu kama Mwokozi maishani mwako, unasema nataka kuokoka mchana wa leo. Wokovu wa Yesu upo na anatamani kukuokoa. Haleluya. Kama hayupo, maybe ulianguka, ulikuwa umeokoka na hali ya mwanguko huo haikufurahishi, moyo unasema jameni, nataka kumrudia. Haleluya. Baba, pokea sifa kwa kila mmoja. Mizigo yao yote Baba ibaki miguuni pako. Watoke hapa Mungu, moyo umestarehe, moyo umefurahi. Na Mfalme, ninakuomba ya kwamba kila mmoja aliye hapa leo, Mungu wangu, jijulishe kwao, waanze kuwa na ujuzi. May they have the experience of the fellowship of the Holy Spirit, of the fellowship of the Son, of the fellowship of the Father. Baba, kuza uhusiano wako na wao, uwasaidie kwamba Mungu, hata wiki ambayo inaanza kuwe na ubora zaidi katika kukuona kwa maisha yao. Bariki kazi ya mikono yao, bariki maisha yao, bariki kila kitu kinachowahusu, na heshima zote na utukufu tunakupa milele. Kwa jina la Yesu tunaamini na kuomba.
Amen.
Amen, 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 amen. Tunaweza kuketi.